Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelishukuru Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kwa kuwa kati ya wadhamini wa tamasha la Kizimkazi 2024. Shukrani hizo zimetolewa wakati wa uzinduzi wa pango la utalii wa Kasa Salam Cave Kizimkazi Dimbani, mkoa wa Kusini Unguja, tarehe 24 Agosti 2024.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kizimkazi imeitika na kweli hajaachwa mtu, wote wako hapa. Ndugu zangu, nianze na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima leo kuweko hapa. Shukrani kubwa kwetu, mimi mwenyewe na kwa niaba ya ndugu zangu wote wa Kusini, kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tamasha hili kukua katika kiasi hiki. Tulianza kidogo kidogo, lakini kila mwaka tukienda tamasha linakuwa. Nashukuru sana. Lakini shukuru pia wadhamini wa shughuli hii au wadhamini wote wa tamasha, lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo NBC na TTCL, kwamba leo ndiyo siku yao na wametutajia majambo yao hapa, na niwahakikishie tutashiriki majambo yote. Lakini vile vile niwashukuru ndugu zangu wote wana Kizimkazi, wana Makunduchi, wana vitongoji vyote na wana Kusini kwa ujumla. Na hapa nawaona wa huku Kusini wanaoishi na wa mjini wamekuja kuungana nasi. Kwa hiyo nawashukuru wote kwa kuja na kwamba tumekuja kuadhimisha tamasha letu.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru na nishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliamini shirika katika kusimamia miundombinu ya kimkakati ya mawasiliano ambayo ni mkongo wa taifa, kituo cha kutunza data kwa maana ya data center, lakini na miundombinu wezeshi ambayo ndiyo imekuwa ikisafiri moja kwa moja na Watanzania katika kuwawezesha kuwasiliana. Na kwa hilo naomba tuipongeze sana serikali kwa kutuwezesha kuendelea kuwasiliana katika mawasiliano ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba NBC na TTCL tumeitika kuja Kizimkazi na mwitikio wetu utakuwa na kishindo kikubwa leo. Mheshimiwa Rais, kuanzia sasa tumezindua utalii wa kisasa kweli kweli ambao haujawahi kuonekana kokote katika pango lile, lakini pili, tutakuwa na burudani mbili ambazo zimeshatajwa. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote muungane nasi, msisite, lakini pia muendelee kutumia huduma zetu za mawasiliano, na kwa sasa tuna huduma yetu bora kabisa inayoitwa Fiber Mlangoni Kwako, na eneo hili Mheshimiwa Rais tutahakikisha linawezeshwa na mawasiliano ya Mkonga ili watalii watakaofika hapa waweze kupata data inayowahakikishia kupata mawasiliano bora kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais, nikushukuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hamis Juma Omar, ASAM Online TV.